Ukurasa wa gazeti la Daily Nation bado taarifa ni hiyo kuhusiana na kuondolewa kwake Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Pale mwandishi anasema kwamba "Defiant Sifuna fired." Hicho ndicho kichwa ambacho mwandishi wa gazeti la Daily Nation amekiangazia asubuhi ya leo akisema kwamba "Defiant Sifuna fired." Pale ndani ameendelea kuandika akisema kwamba "Fallout: ODM rebels plan new parallel meetings. Purge Edwin Sifuna's 8-year tenure as ODM Secretary General was cut short yesterday after party leader Oburu Oginga moved to assert his authority following a rebellious streak by the Nairobi senator. The Orange Party's plan to leave the Azimio coalition could also trigger a tussle for lucrative House minority post." Mtazamaji wa ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5 wa gazeti la Daily Nation ambao pia vile vile unazungumzia swala hili la kuondolewa madarakani huyu Edwin Sifuna ambaye amegonga vichwa vya habari zaidi baada ya kutimuliwa ndani ya chama cha ODM na huyu Oburu Odinga, huku mwandishi akisema kwamba hapo jana pia vile vile chama cha ODM kilizungumzia kuhusiana na swala la kushirikiana na muungano wa Azimio, ambapo Oburu Odinga alisema kwamba muungano huo wa Azimio uliweza chama cha ODM kilishaondoka ndani, kwa hivyo hakipaswi kuhusishwa ndani ya chama hicho au muungano huo wa Azimio. Kwa hivyo ni taarifa utazipata ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Daily Nation kwamba chama cha ODM hakipo tena ndani ya Azimio, hali ambayo inazidi pia vile vile kuchangia masuala mengi ambapo Azimio iliweza kuzinduliwa upya na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akimpa mamlaka Kalonzo Musyoka kusimamia Azimio. Kwa hivyo mtazamaji, ni taarifa ambazo utazipata ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5. Kauli yake rais hivi punde pia ikielezea msimamo huo huo kwamba chama cha ODM tayari kilishaondoka ndani ya Azimio. Kwa hivyo Azimio bila ODM basi ni muungano ambao hauna umaarufu, hauna umahiri. Kwa hivyo ilikuwa kauli yake Rais William Ruto kwenye ziara yake siku ya Jumapili pale jijini Nairobi. Kwa hivyo ni kauli ambazo zilizungumziwa hapo jana kwenye kikao cha kwanza cha wanachama wa ODM eneo la Pwani, hasa pale katika kaunti ya Mombasa. Kumbuka vikao hivyo vinaendelea siku ya leo ambapo watakuwa katika kaunti ya Lamu hao wanachama wa chama cha ODM. Kwa hivyo ni taarifa zipo ukurasa wa gazeti la Daily Nation, huku pale chini mwandishi akijaribu tu kuzungumzia je, ni nini ambacho kitakuwa kikifuata baada ya Sifuna kuondolewa katika wadhifa huo wa katibu mkuu wa chama cha ODM. Pale mwandishi anasema kwamba "Next steps: National Delegates Convention on March 27th. A meeting expected to endorse a pre-election coalition deal with UDA." Mtazamaji, mwandishi anasema kwamba kutaendelea kuwepo na mikutano ambapo kutakuwepo na mkutano wa NDC ukiwa ni mkutano wa wajumbe ili kuweza kuamua kwamba je, watashirikiana vipi na muungano au chama cha UDA kilicho mamlakani, kuona kwamba kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2027 basi ni nyadhifa zipi ambazo wanazipata ndani ya muungano huo. Kwa hivyo ni taarifa ambazo pia mwandishi amezungumzia pale kuhusiana na mkutano mwingine ambao unatarajiwa kufanyika mwezi wa Machi tarehe 27 kuhusiana na msimamo wa chama cha ODM ndani ya serikali jumuishi. Pia katika mkutano huo basi ndipo yule ambaye atakuwa akirithi nafasi yake Edwin Sifuna atakuwa akiteuliwa wakati huo. Kwenye hatua nyingine mwandishi anasema kwamba "Begin formal withdrawal from Azimio coalition. Party protests action by retired President Kenyatta to name Kalonzo Musyoka Azimio coalition leader." Mtazamaji, ni kauli nyingine ambayo mwandishi ameielezea pale katika ukurasa wa gazeti la Daily Nation akisema kwamba hatua nyingine ambayo itafuata ni kule kujiondoa rasmi ndani ya muungano wa Azimio, ambapo chama cha ODM kilielezea kwamba hakipo tena au hakitajumuishwa ndani ya muungano wa Azimio, kinara wake Oburu Oginga akisema kwamba tayari ODM ilishaondoka ndani ya Azimio. Kwenye hatua nyingine ni kwamba Interim Secretary General Sifuna's Deputy Catherine Omanyo named acting Secretary General until a substantive holder is elected. Mtazamaji, ni hatua nyingine Ambayo itakuwa ikifata baada ya kuondolewa kwake Edwin Sifuna, ambapo Catherine Omanyo akiwa ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Busia atakuwa akisimamia nafasi hiyo hadi pale ambapo kutakuwepo na uteuzi mwingine wa katibu wa chama cha ODM baada ya kuondoka kwake Edwin Sifuna. Kwa hivyo taarifa hizo na zingine kuhusiana na kichwa hiki cha Defiant Sifuna Fired utazipata katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5 wa gazeti la Daily Nation. Mtazamaji, tukisonga mbele, taarifa nyingine katika ukurasa wa gazeti la Daily Nation ni kwamba partnership, Sakaja turns to Ruto for help in running Nairobi. Governor Johnson Sakaja has acknowledged a deal with President Ruto's government on garbage collection, road works, sewer connections and other core county functions, but rejected the suggestion of a Nairobi Metropolitan Services style takeover. Huo ni ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Daily Nation ambao unazungumzia kuhusiana na ule uamuzi wa serikali ya kaunti ya Nairobi kuamua kwamba Rais William Ruto au serikali kuu ya kitaifa ikaweze kuingilia masuala mengine kwa kusaidia ukuaji wa jiji la Nairobi, ambapo Johnson Sakaja aliweza kuelezea kwamba ameridhishwa na hatua ya Rais William Ruto kushirikiana na serikali ya kaunti ya Nairobi ili kuona kwamba baadhi ya matakwa mengine yanasaidiwa na serikali kuu ya kitaifa ili kuimarisha ukuaji wa jiji la Nairobi. Kwa hivyo ukurasa wa 7 wa gazeti la Daily Nation limeelezea kwa kina kuhusiana na ushirikiano huo baina ya serikali ya kaunti ya Nairobi pamoja na serikali kuu ya kitaifa. Tukisonga mbele, taarifa nyingine ni kwamba drought scare school meals keep learners at home. Mtazamaji, ni taarifa ambayo inasikitisha zaidi kwamba kutokana na janga la njaa pamoja na kiangazi limeweza kufanya baadhi ya wanafunzi kukosa kuelekea shuleni na pia vilevile kukosa vyakula. Pale katika ukurasa wa 2 hadi ukurasa wa 3 mwandishi anasema kwamba from Baringo, Turkana, Uasin Gishu, Mombasa to Kilifi counties which have been hit by drought, a bowl of githeri or porridge is the ultimate incentive for school enrollment. But the failure of the short rain season last year has aggravated a food shortage crisis, especially in the arid and conflict-scared areas of Turkana and Baringo. For hunger-stricken children, the school feeding program is their only hope for a meal, and with that also faltering classroom attendance is dwindling. The government says an estimated 3.3 million people face acute food insecurity. Mtazamaji, wa ukurasa wa 2 hadi ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily Nation kuhusiana na hali ilivyo katika baadhi ya kaunti ambapo kiangazi kimeweza kuweza kuwaweka matatani wakazi ambao wameweza kukosa lishe, pia wanafunzi wakikosa kuelekea shuleni ili kupata elimu kwa kukosa chakula au kuhangaikia kutafuta nafasi au lishe bora. Kwa hivyo mwandishi anaelezea kwamba pia kuna baadhi ya kaunti ambazo kile chakula cha shuleni ndicho kimesalia kuwa tegemeo kwa baadhi ya wanafunzi ambao wanategemea chakula kile cha shuleni ndicho ambacho wanakila tu na kukosa chakula kingine pale nyumbani kufuatia ukosefu wa chakula, ukosefu wa maji pamoja na kiangazi ambacho kimeweza kuibuka katika kaunti hizo, zikiwemo kaunti kama vile za Turkana, kaunti za Baringo miongoni mwa kaunti zingine. Kwa hivyo ukurasa wa 2 hadi ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily Nation umeiangazia taarifa hiyo kiukamilifu. Mtazamaji, hizo ni baadhi ya taarifa ambazo utakutana nazo katika ukurasa wa gazeti la Daily Nation asubuhi ya leo. Tunaizungumzia asubuhi ya siku ya 12 ndani ya mwezi Februari.